Priyanka Chopra ni moja ya mastaa wakubwa wa filamu nchini India. Ameigiza kwenye movie zaidi ya 50 ikiwemo filamu ya kwanza ya superhero ya Kihindi, Krrish. Hata hivyo, Priyanka hakuupata umaarufu kupitia filamu. Jina lake lilianza kujulikana akiwa na miaka 17 mwaka 2000 pindi alipokuwa mmoja ya warembo watatu waliovikwa taji la Miss India, na mwaka huo huo akashinda shindano la Miss World. Wazazi wote wa Priyanka walikuwa madaktari kwenye jeshi la India. Baba yake Ashok alikuwa bingwa wa upasuaji. Alifariki kwa ugonjwa wa saratani mwaka 2013. Mama yake Madhu Chopra, ambaye kwa sasa anahusika pia kuisimamia kampuni ya utayarishaji wa filamu ya Priyanka, alikuwa daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake. Wazazi wake walikutana kwenye sherehe huko Bareilly, jiji lililopo katika jimbo la kaskazini la Uttar Pradesh nchini India, na walifunga ndoa siku 10 baadaye. Alipokuwa na miaka 12, Priyanka alienda huko Cedar Rapids, Iowa nchini Marekani kuwasalimia ndugu zake, na alishangazwa kuona wanafunzi hawakuwa wakivaa sare za shule. Alimwomba mama yake amwache asome high school huko. Akiongea kwa kucheka kwenye mahojiano na jarida la Vogue, Priyanka alisema, "Nilisema naweza kujiremba. Wasichana wanajipaka makeup na kuziachia nywele na kuja." Alitumia sehemu ya mwaka wa gredi yake ya 9 huko Cedar Rapids na nyingine kwa ndugu zake huko Queens jijini New York. Akiwa gredi ya 10 alikaa na ndugu zake wengine huko Indianapolis na gredi ya 11 huko Newton, Massachusetts. Hata hivyo, sehemu aliyoipenda zaidi ilikuwa ni New York. Kwa sababu ilikuwa Queens, anasema, ina vitu mchanganyiko, inafurahisha. Huko pia aligundua na kuupenda muziki wa hip hop, na anasema alikuwa akimpenda sana Tupac. "Nilivaa nguo nyeusi kwa siku 20 alipouawa," alisema. Anasema maisha yenye changamoto aliyapitia huko Newton ambako alikutana na kejeli za kibaguzi. Maneno aliyoambiwa ni pamoja na nenda kwenye tembo aliyekuzaa. Anasema ubaguzi huo ulimfanya asijiamini na hivyo aliona ni bora arejee tu nyumbani India. Madhu ambaye ni mama yake kidogo ashindwe kumtambua binti yake kwenye uwanja wa ndege aliporejea. Anasema alirudi akiwa ni tomboy na mrembo haswa. Vijana wa India walimzengea kiasi ambacho baba yake aliamua kuweka nondo kwenye madirisha ya nyumbani kwake. Mama yake pamoja na Priyanka wanasema nyumba iligeuka kuwa kama ngome au jela. Siku moja mdogo wake Priyanka, Siddharth, alikuwa akipitia jarida moja ambalo ni la mama yake na akakutana na tangazo la shindano la Miss India. Kajamaa haka, mwanangu wa kiume, alikuwa na miaka 9, akaja chumbani kwangu. Madhu, mama yake Priyanka, anakumbushia. Akasema, hivi Didi ni mrembo? Nikasema nadhani ni mrembo. Akasema, je, ana urefu wa 5'9"? Nikasema ndio. Ana miaka 17? Nikasema ndio. Okay, sasa kwa nini usijaze hii? Cha kuchekesha sasa, mwandishi wa makala hii ya Vogue alivyomuuliza Siddharth, ambaye kwa sasa ni mpishi huko Mumbai, alimwambia kuwa Priyanka alikuwa amekichukua chumba chake. Kwa hiyo wazo la Miss India lilikuwa ni njia ya kutaka kukipata tena chumba chake. Priyanka alikuwa anasoma aje kuwa engineer, lakini aliomba kwenye kushiriki kwenye hatua za mwanzo za Miss India huko Delhi. Nakumbuka milango ya hoteli hii ilifunguka na wanawake hawa warefu na warembo wakawa wanapita. Kichwani mwangu katika slow motion na machozi yakaanza kunitoka machoni, anasema Priyanka. Mama yangu akasema, usiwe na wasiwasi jinsi unavyoonekana. Ongea ili wakusikilize. Kuwa na kitu cha kusema. Nasaha za mama yake zilifanya kazi. Priyanka alishinda shindano la Miss India. Pia alikuja kushinda shindano la Miss World mwaka 2000 lililofanyika London nchini Uingereza, na hapo ndipo ofa za kushiriki kwenye filamu zilianza kumiminika. Priyanka akajifunza kuigiza akiwa location kwa kufanya. Maisha yaliniandaa kwa ajili yake, anasema. Priyanka alikuwa na miaka 10 kwenye filamu pindi Anjula Acharya, ambaye kwa sasa ndiye meneja wake wa huko Hollywood, alipomfuata. Yeye mwenyewe alikuwa na mafanikio yake ikiwemo kuanzisha biashara na nguli wa muziki Jimmy Iovine.
Wawili hao walikuwa wanatafuta msanii wa Kihindi ili wamuingize kwenye soko la Marekani. Kwa bahati tu, Acharya alikuwa amemuona Priyanka kwenye video ya utani ya hip hop miaka michache nyuma. Priyanka alikubali kukutana naye. Wimbo wake wa kwanza In My City aliofanya na will.i.am uliachiwa kama wimbo maalumu wa kipindi cha NFL kiitwacho Thursday Night Football, ambao ulikuwa ni msimu wa mwaka 2013. Mapokezi yalikuwa mabaya sana. Mitandao ya kijamii ilifurika na comments za kibaguzi kama ni nani gaidi huyu wa Kiarabu na sio Marekani, huu ni mchezo wa Kimarekani. Ilinichukua hadi kuwa msichana mwenye miaka 16 tena, anasema Priyanka. Nakumbuka kuongea na meneja wangu nikisema itakuwa hivi hivi siku zote. Kwa hivyo mwaka uliofuatia, pindi mkurugenzi wa casting wa ABC Kelly Lee alipochukua ndege kwenda Mumbai kukutana naye ili ashiriki kwenye tamthilia ya Quantico, Priyanka alisita. Kitu pekee nilichomwambia ni kuwa sitaki utamaduni wangu uongoze sehemu ninayoicheza, anasema Priyanka. Nataka kuwa na kazi, nataka kuwa na plot, nataka kuwa na mkasa. Siku series hiyo inazinduliwa, Priyanka alituliza wasiwasi wake kama afanyavyo. Alikaa pembeni ya pool kwenye hoteli ya huko Los Angeles alikokuwa anakaa, akiwa kwenye bikini na cocktail yake ya Berlin. Quantico ikapenya, na katika msimu wake wa kwanza iliruka katika nchi 64. Na kamwe katika wakati wote huo Priyanka alikuwa haruhusu kupigwa picha na boyfriend. Nilikuwa na sheria hiyo katika maisha yangu yote, anasema. Kamwe hakuna kukubali hadharani uhusiano. Lakini pindi mwandishi alipomtaja Nick Jonas, Priyanka alijifunika uso wake kwa mikono kama ishara kuwa anaona aibu. Nini kimetokea? Sijawahi kujifahamu hivi mwenyewe, anasema. Huyu jamaa amenifanya kuwa msichana wa hivyo. Alikuwa Nick ndiye alituma ujumbe wa kwanza, anasema Priyanka. Nick anathibitisha hili. Alikuwa akimtumia ujumbe Graham Rogers ambaye ni co-star wa Priyanka kwenye tamthilia hiyo ya Quantico. Kilichofuata ni Nick kumtumia Priyanka DM kwenye Twitter. Nasikia kutoka kwa rafiki yetu kuwa inabidi tukutane. Huo ndo ujumbe wa Nick kwenda kwa Priyanka kwenye DM, na hiyo ilikuwa ni Septemba 8 mwaka 2016. Priyanka alimjibu baadaye akimwambia, unajua kuwa timu yangu inaweza kusoma hii eh? Kwa nini usinitext mwenyewe? Yaani alimaanisha kwamba his social media accounts manager ama mtu mwingine ana access, kwa hiyo hakuna siri katika conversation. Baada ya hapo wakawa wanawasiliana mara kwa mara, wakaja kukutana kwenye tuzo za Oscar, kisha Nick akaalikwa kwenye apartment ya Priyanka. Siku hiyo wote wanathibitisha kuwa hakukuwa na busu wala nini. Kisha wakaja kujumuika pamoja kwenye Met Gala mwaka 2017. Baada ya hapo hawakukutana tena kwa mwaka mzima. Wakaja kukutana tena kwenye Met Gala nyingine ya mwaka uliofuatia, Mei mwaka 2018, ambapo nako walikutana kwa bahati tu kwenye red carpet. Huko Los Angeles baadaye mwezi huo, Nick alimwalika Priyanka kwenye live performance ya Beauty and the Beast. Usiku uliofuata walienda kwenye game ya Dodgers, na asubuhi iliyofuata Nick alimpigia simu mama yake kumwambia kuwa anaenda kumwoa Priyanka mapema hivyo. Priyanka anachombeza, yani hapo tumetoka pamoja mara tatu tu. Julai 19, Nick alimchumbia Priyanka siku moja baada ya birthday ya Priyanka ambayo ni Julai 18. Yote haya yalifanyika nchini Ugiriki. Nilipiga magoti nikasema, utanifanya kuwa mwanaume mwenye furaha zaidi duniani na kukubali nikuoe. Nick anasema. Sitanii ilimchukua kama sekunde 45, sekunde 45 za ukimya. Yaani baada ya kupropose hivi, Priyanka alikaa kimya kwa sekunde kama 45, hasemi chochote, kama surprise. Disemba mwaka 2018, wawili hao walifunga ndoa ya kitamaduni wa Kihindi na Kikristo vile vile huko Jodhpur nchini India. Hata hivyo, kazi zao zinawafanya wasiishi pamoja kama wanandoa wengine. Mwaka 2021, Priyanka ameutumia karibu wote akiwa London kikazi. Kwenye mahojiano na jarida la InStyle, alisema mwaka 2021 ulikuwa mwaka mgumu kwake kuwa mbali na mumewe.
Wana nyumba huko Los Angeles, lakini Priyanka pia ana nyumba yake London. Anasema Nick hupanda ndege kutoka LA na kwenda kukaa siku moja tu au hata kwa ajili ya kula chakula cha usiku peke yake na Priyanka jijini London, halafu anarudi tena Marekani. Tunaongea muda wote, unajua. Tunaifahamu mioyo yetu. Tunajiweka kipaumbele katika kila tunachofanya. Kuna kazi za mmoja mmoja na wote tuko wazi katika kutoingiliana kwenye maisha ya kazi, anasema Priyanka. Mpaka sasa wako pamoja, lakini bado hawajafanikisha kupata mtoto, na ni kitu ambacho wengi wanatamani iwe hivyo, lakini bado wako strong, japo hivi karibuni pamezuka rumors kwamba ndoa yao iko kwenye mawe, lakini si kweli. Ndoa yao bado iko vizuri kabisa na wanapendana. Una mtazamo gani kuhusiana na makala hii? Tupia comment yako na subscribe ili kupata makala nyingi zaidi za aina hii.